Harmonize anaendelea kudhihirisha ufalme wake kwa hiki ambacho amejaribu kushare na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nafahamu kabisa kwamba mwezi wa 11 Harmonize ameahidi kufanya vitu vingi, kutoa albumu yake ya pili, lakini pia amesema kwamba mwezi wa 11 ataweza kufanya tamasha ambalo alijawahi kufanyika kwa hapa Tanzania, na tamasha hilo ameweza kulipa jina la Harmonize Carnival, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiomba dua kwa hiki ambacho Harmonize ameahidi kwamba kiweze kufanikiwa ili tuweze kujionea kile ambacho kwa upande wa Harmonize ameahidi kuwafanyia mashabiki zake hiyo siku ambayo imepewa jina la Harmonize Carnival. So maswali mengi pia mashabiki wanajiuliza kwamba Harmonize nini ambacho anataka kufanya, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo amejaribu kuelezea kwamba hiyo siku itakuwa na mastaa mbalimbali wa ndani na nje. So watu wengi wamejaribu sana kujiuliza maswali mengi kwamba mbona kama Harmonize anataka kumuonyesha ukali Diamond Platnumz, kwamba kwa upande wake Diamond nafahamu kabisa kwamba hajawahi kufanya kitu kama hiko, lakini anakuwa msanii wa kwanza kufanya jambo kubwa ama tukio kubwa kwa hapa Tanzania ambalo anaelekea kulifanya mwezi wa 11, na watu wengi pia wamejaribu kujiuliza maswali mengi kwamba yaweza kuwa hii ikawa ni njia mojawapo ya Harmonize kujipeleka kimataifa zaidi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize leo amejaribu kuposti kitu ambacho watu wengi wamejaribu kuunganisha matukio na kusema kwamba huyo Harmonize sasa hivi anadhihirisha kwamba ana pesa nyingi sana, kwa sababu kupitia ukurasa wake ameweza kuposti cheni za Konde Gang ambazo ni special kwa wasanii wake ambao tayari wamesign ama wameweza kumwaga wino kwamba wako chini ya Konde Music Worldwide ambayo ni rebo ya Harmonize. Baada ya tu kuondoka WCB ameweza kufungua rebo yake ambayo sasa hivi inamiliki wasanii takriban watano akiwemo yeye mwenyewe kama bosi ama CEO wa rebo hii. Sasa kupitia ukurasa wake ameweza kuposti cheni ambazo unaziona hapo zikiwa ni cheni tano ambazo zimeandikwa Konde Gang, hizi ambazo inasemekana kwamba watavaa wale wasanii ambao wamepata bahati ya kusainiwa pale Konde Gang, akiwemo Chidi, akiwemo Ibraah, Country Boy, Harmonize mwenyewe pamoja na Chidi ambaye pia alikuwa kule kwa upande wa Alikiba. So watu wengi wamejaribu kujiuliza kwamba hii plani ambayo ameweza kuifanya Harmonize ni ile plani ambayo alikuwa akifanya zamani WCB. Unakumbuka kabisa kwamba kipindi Harmonize yuko pale WCB walikuwa na cheni zao zile za WCB, kila msanii alikuwa akivaa. Kwa hiyo hiki ambacho ana plani sasa hivi Harmonize kukifanya ni kile ambacho alikuwa akifanya pale WCB kipindi ambapo Harmonize alikuwa mwanafamilia wa pale. So ni vitu ambavyo anaonyesha kabisa kwamba hajakaa bure pale Wasafi, kwamba ameondoka, lakini kuna vitu ambavyo amejifunza, lakini pia kwa upande wake pia zidi kuvitendea kazi, kwamba vile ambavyo ametoka kuvifanya kule Wasafi naye pia anavifanya kwa upande wake kwenye kampuni yake, lakini pia kujaribu kuwatengenezea mazingira mazuri ya wasanii wake, kwamba popote pale ambapo wataonekana wajulikane kabisa kwamba ni wasanii ambao wako chini ya Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Music Worldwide ambayo hadi sasa hivi inamiliki wasanii watano. Sasa pia maswali pia yamekuwa mengi kwa mashabiki wa Harmonize kwamba nataka kufahamu kwamba ni gharama kiasi gani ambazo Harmonize ametumia kutengeneza hizi cheni ambazo ameweza kuzishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini muonekano wa hizi cheni zinaonekana kabisa kwamba ni cheni ambazo ni za gharama sana. So watu wengi wajaribu kujiuliza kwamba Harmonize kama ameweza kutupostia hizi cheni, basi atuambie pia kiasi cha pesa ambayo ameweza kutumia kutengeneza hizi cheni za gharama ambazo watakuwa wakivaa wanafamilia wa Konde Gang ama wasanii wa Konde Music Worldwide ambao ni Killy, Chidi pamoja na Country Boy, Ibraah pamoja na bosi mwenyewe ambaye ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. So ni kitu ambacho watu wengi wamejaribu kujiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kiasi gani ambacho Harmonize ameweza kutumia, na hii watu wengi wamejaribu kutafsiri kwamba hii ni jeuli ya pesa ambazo Harmonize anamiliki, kwamba anaonyesha kwamba hakuna kitu ambacho yeye anashindwa kukifanya kwa sasa hivi, kwamba kile ambacho walikuwa wakifanya WCB pale zamani walichokuwa wanamfanyia yeye na pamoja na wasanii wengine, kwa sasa yeye ana uwezo wa kuwafanyia wasanii wake pia. Kwa hiyo amejaribu kutengeneza mazingira mazuri ya wasanii wake wazidi kutambulika zaidi, kwamba nafahamu kabisa kwamba siku ya The Father, siku ambayo aliweza kutambulishwa Country Boy, tuliona jinsi ambavyo Harmonize alitoa magari mawili ya aina ya Crown akampa Country Boy, lakini pia lingine akampa mwanaye wa kwanza ama msanii wake wa kwanza ambaye ni Ibraah. Na watu wengi wakampongeza kwa kile ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu tumeona lebo nyingi sana zimekuwa zikimiliki wasanii, lakini jambo la kumpa gari msanii ni kitu ambacho mara nyingi sana wamekuwa wakifanya Wasafi, lakini lebo zingine zimekuwa na changamoto kubwa sana kwamba Kwamba lebo zingine hazijawahi kufanya hiki ambacho wanafanya Wasafi pamoja pia ambacho anakifanya Harmonize kwa sasa. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamempongeza Harmonize, na hizi cheni ambazo ameweza kuziposti watu wengi sana wamezidi kuzungumzia, lakini pia tunasubiri kuona kwamba kama Harmonize atajaribu kushare na mashabiki zake kwamba ametumia kiasi gani cha pesa kutengeneza hizi cheni za Konde Music watakuwa wakivaa wasanii wake. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kuhusiana na hii issue ambayo kwa siku ya leo inazidi kutrend, itakuwa poa sana.